Kwingineko, jamii ya Yaiku katika kaunti ya Laikipia itatambuliwa miongoni mwa jamii za Kenya na kupatiwa fursa sawa kupitia mpango wa usawazishaji.
Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amesema jamii ya Yaiku pia itakabidhiwa nambari yake maalum ya utambulisho kumradhi, pindi atakapodurusu arifa aliyokabidhiwa.
Huku maadhimisho ya siku ya kimataifa ya makundi ya wachache yakitarajiwa kuandaliwa tarehe 18 mwezi huu, watu wa jamii ya Yaiku wana matumaini si haba. Akiongea katika eneo la Laikipia Kaskazini, kaunti ya Laikipia, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei aliahidi kuwa serikali itatambua jamii hiyo inayoishi katika msitu wa Mukogodo miongoni mwa jamii za Kenya.
We are going to make sure that Yaaku people gets their fair share of employment in government, na hiyo itafanyika kwa sababu muko na right ya kufanyia kazi serikali, muko na right kuandikwa na muko na right kuwatumikia nchi hii ya Kenya kupitia ajira kutoka serikali kuu au serikali ya kaunti.
Koskei aliongeza kuwa jamii hiyo kisha itazingatiwa kwa fursa za serikali ambazo ni pamoja na mgao sawa wa nafasi za ajira katika sekta ya utumishi wa umma kupitia mpango wa usawazishaji. Wakati huo huo, mwenyekiti wa tume ya jinsia na usawa Rehema Jaldesa ameahidi kuwasilisha malalamishi ya jamii hiyo kwa rais wakati wa sherehe za siku ya kimataifa ya makundi ya wachache wiki ijayo.
Tarehe 18 tutakutana kule Bomas kusherekea siku ya International Minority Day. Si mnaijua? Kwa hivyo siku hiyo tutapata nafasi ya kupeleka malio yenu kwa His Excellency the President.
Tilio Marco, Dira ya Magwiji.